Kuhusiana na Mukoko Tonombe, amekuwa akizungumzwa mengi sana kuanzia juzi na jana.
Ndio.
Kumekuwa kama kuna sintofahamu hivi kiasi cha kuwaweka roho juu mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na tukaona isiwe vyema si kukaa kimya kama kazi yetu kama daraja, hebu tuwatafute Yanga Afrika wanasemaje, na tukatafuta wadhamini wa Yanga Afrika GSM kupitia kwa mkurugenzi wao wa uwekezaji Engineer Hersi, ambaye yeye alisimamia vizuri kabisa swala la usajili wa Mukoko pamoja na Kisinda.
Ndio.
Atueleze ukweli hili linalozungumzwa, mambo yako namna gani mkataba wa Mukoko Tonombe?
Mchezaji Mukoko Tonombe alikuwa mchezaji wa klabu ya Vita na tulifanya mawasiliano na klabu ya Vita na tukapata nafasi ya kwenda kukutana na uongozi wa klabu ya Vita. Nilisafiri mwenyewe kutoka Tanzania kwenda Kongo, kapokelewa na Vice President wa Vita Club akiongozana na head coach Ibenge, na baada ya hapo tukapata chakula cha jioni na president wa Vita Club, na baada ya hapo tukafanya mazungumzo ya kibiashara ya mchezaji huyo. Tukumbuke tulikuwa tunahitaji huduma ya wachezaji wawili, Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda. Na Tuisila Kisinda ni mchezaji halali wa klabu ya Union Manyema, lakini alikuwa akicheza Vita Club, na Tuisila na Mukoko Tonombe ni mchezaji halali wa Vita Club. So tulifanya biashara hizo zote mbili, na niwahakikishie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, wachezaji hao wawili tunao kwa miaka miwili. Mkataba ambao tumeusign ni wa miaka miwili kuanzia msimu huu na msimu ujao, lakini pia kuna room ya extension ya huduma za wachezaji hao wawili kama tutaona itatupendeza wanayanga. Kwa hivyo niwatoe hofu haya maneno ya watu waliokosa taarifa na kuanza kuzusha zusha stori ambazo hazina mashiko, sisi hatuzi entertain hizo. Na sasa tunakwenda mbele kama club na hatutakuwa na nafasi ya kuruhusu hizi propaganda zisizokuwa na maana.
Naam. Katika mikataba yao labda kuna kipengele chochote ama vipengele ambavyo vinawapa option wachezaji hao kuondoka wakati wowote kama hawataridhishwa na baadhi ya vitu ambavyo mmekubaliana navyo?
Niseme tu hakuna mkataba ambao hauna ruhusa ya mtu kuvunja. Mkataba wowote duniani una nafasi hiyo na ni makubaliano ya pande mbili. Nataka nikuhakikishie wachezaji hao stahiki zao zote wameshazipata, kwa sababu kwanza kilichofanyika kulikuwa kuna kitu kinachoitwa transfer fee, gharama za uhamisho ambazo klabu yetu ya Yanga ilizilipa kwa klabu ya Vita Club kwa ajili ya Tonombe na klabu yetu ya Yanga ililipa kwa ajili ya Tuisila Kisinda kwenye klabu ya Union Manyema. Kwa malipo hayo ya transfer yalishafanyika muda mrefu, tukapata zile documents za uhamisho za wachezaji hao. Lakini sio tu hivyo, kuna kitu kinaitwa signing fee, gharama za usajili za wachezaji hao ambazo hizo sasa zinakwenda moja kwa moja kwa wachezaji husika.
Naam.
Kwa hiyo Tuisila Kisinda alishapata na Tonombe Mukoko alishapata. Kwa hiyo kwenye upande wa stahiki, wachezaji hawa wanatudai tu mishahara ya miezi hii ambayo wanaitumikia tena, kwa maana ya kwamba utakapofika mwisho wa mwezi atakuwa anatudai mshahara, lakini kwenye yale ya kwanza ya transfer pamoja na kitu kinachoitwa signing fee zote tulishamaliza.
Naam.
Na nikuhakikishie tu Tonombe Mukoko ni captain wa klabu ya Yanga namba 3. He's very happy. Unaweza ukaona mazingira ambayo yanaitumikia klabu yetu. Tumefanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanapata mazingira mazuri ili waweze kuperform, na unaweza kuona hamasa aliokuwa nayo kijana yule, na sio yeye tu, jitihada hizi tunazifanya kwa wachezaji wote ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mazingira mazuri.
Naam, naam.
Haya bwana, mnaambiwa Mukoko Tonombe yuko happy, ana raha sana kuwa ndani ya miamba hiyo ya Jangwani.
Meridhishwa na ufafanuzi wa engineer?
Nadhani mmeridhishwa na hilo au mnataka kuuliza swali lolote wakuu?
Ka clarify tu na nadhani hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunaviongea tu jana, tumetoka kuviongea na ndugu yangu hapa Mbangile kwamba ifike nyakati watu waache kuongea siasa, mpira uchezwe na mashabiki nao waanze kuelewa nini ni nini. Sielewi unaanza kupata pressure ya nini wakati unajua mtu ka saini mkataba mwezi wa 8 tu hapo takriban, na mkataba wake uliowekwa wazi ni miaka 2. Kwa hiyo pressure sijui unaitoa wapi? Na unajua social media account bana, mtu yote anaweza kaposti chochote alafu aimbind na kitu chochote. Kwa hiyo usije ukaona mtu fulani kamposti Mukoko unapata moto wewe, mtu fulani kamposti Chama unapata moto wewe.
Au mtu fulani anawapiga mkwara tu.
Unadhani inatokana na nini?
Hiyo inatokana na upande mmoja kufeli na mwingine kufaulu kwa namna moja au nyingine.
Kufeli ama ni kutokujiamini tu labda na
Sasa kutokujiamini si ndo kufeli? Unaweza kafeli kama unajiamini? It's impossible. Kwa hiyo kuna issue kama hizo na inachosha kuyazungumzia.